Ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dima, fitna ambayo itakuja kusababisha umwagikaji wa damu. Watustabahu al-amwalu, na itakuwa ni sababu ya watu kuchukuliwa vitu vyao kwa wizi, kwa kuporwa. Watuntahakul maharimu, na mambo mengi ya haramu yatafanywa. Tazama maneno haya. Haya tumeyasema kabla ya Oktoba 29, yametokea ya kutokea. Sasa sisi Waislamu mafundisho tunarudi kwenye Qur'ani na Sunna. Hatukuambiwa turejee kwa wanasiasa, kwa wanaharakati. Hatukufundishwa sisi tuwasikilize kina Mange Kimambi, kina Recho Dangwa, kina Maria Sarungi. Sisi marejeo yetu ni Qur'ani na Sunna. Tulipokuwa tukiyasema haya hatukuwa wapiga ramli, hatukuwa watabiri, isipokuwa haya yametahadharishwa kwenye Qur'ani na Sunna. Tazama Imamu Ahmad ibn Hanbal anawaambia, subhanallah, subhanallah, addimaa addimaa, jamani msifanye hivyo, msiandamane. Anawaambia watu wa zama zile, fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, mimi siliafiki hilo wala siamrishi litendeke. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya matatizo tulionayo. Kweli tunayo matatizo, watu wanatiwa jela, watu wanapigwa mijeredi, wengine wanauawa. Kweli matatizo yapo, lakini Imamu Ahmad anawaambia as-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo, khairu minal fitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dima, fitna ambayo itakuja kusababisha kumwagika kwa damu, umwagikaji wa damu. Watustabahu la amwalu, na mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Watuntahakul maharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Nyinyi mumeshuhudia Oktoba 29 namna maduka ya watu yanavyoporwa. Hivi tunavyozungumza kuna watu wengine ni maskini tunavyozungumza hivi, na kuna wengine wamekufa kwa presha kwa sababu wana mikopo. Anaamka asubuhi anakwenda dukani anakuta ngazi tupu. Huu mtaa wa misheni huu, wale wamiliki wa maduka kesho yake walipokuja wakakuta mali zao zipo, walichukua mali zao zote wakazihamisha wakarudisha majumbani. Haya ndio tulikuwa tukiyatahadharisha. Sheri za watu zimechomwa, nyinyi mmeshuhudia. Sheri za watu binafsi zimechomwa, miundombinu imeharibiwa. Yaani yale vile vituo vya mwendokasi ambavyo serikali imevigharamikia tena kwa kodi za wananchi kwa muda wa miaka mingi vimeharibiwa kwa siku hii moja. Wewe unafikiri vikijengwa vile vinajengwa kwa kodi gani? Kwa kodi yetu sisi. Haya ndio tulikuwa tukiyachelea. Tena kuna klipu moja mimi nimeifuatilia wakati wanachoma yale vile vituo vya mwendokasi vile. Kuna kijana mmoja anasema choma na hilo daraja hilo. Mwingine anamwambia hilo daraja limejengwa na Magufuli hilo, usichome hilo. Kwa hiyo wao wana vita na Mama Samia tu. Kwa hiyo vituo vya mwendokasi vimechomwa. Ofisi za serikali ambazo zimejengwa kwa kodi yetu, kwa michango yetu zimechomwa. Na kuna baadhi ya watu, mtu katoka zake kupiga kura, tumewahi kushuhudia, yuko kwenye gari yake, amewakuta wale vijana wamepanga mawe barabarani, kasimamisha gari yake, wale vijana wanakwenda wanamuuliza, umetiki? Yule jamaa akajua labda ni vijana wema hawa, akasema yeye nimetiki, akawaonyesha kile kidole kile kina wino. Wakamwambia haya, shuka kwenye gari. Yule bwana akashuka kwenye gari, wakaimiminia petroli ile gari, wakaichoma moto. Haya ndio tulikuwa tukiyatahadharisha kwamba yatakuja kutokea. Lakini kuna mwingine alikuwa na mtoto wake mdogo, katoka kupiga kura, maskini ya Mungu, kakuta pale mawe Yamepangwa. Vijana wanamuuliza umetiki? Anawaambia yeye nimetiki. Haya sasa shuka kwenye hiyo gari. Yule bwana akajua kwamba wanataka waichome moto, akawaambia mimi sishuki. Wakamwambia hutaki kushuka eh? Basi sawa. Wakaimiminia petroli na yeye akiwemo mle ndani. Wakaiwasha, yule jamaa ndo kutoka, kanusurika. Ilikuwa ateketee yeye na gari yake na mtoto. Ndio maana Imamu Ahmad ibn Hanbali akawaambia subhanallah, addimaa addimaa, musifanye hivyo, mutasababisha umwagikaji wa damu. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulio nayo, khairu min alfitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dimaa, ambayo itakuja kusababisha umwagikaji wa damu. Watustabahu al-amwal, mali za watu zitaharibiwa. Watuntahakul maharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Mali za watu zimeharibiwa, hazikuharibiwa? Hapa Mwanza hapa kuna kiwanda kile cha magodoro kile kilivunjwa, watu wakachukua magodoro kikatiwa moto. Mwanza hapa tumeshuhudia gesi zinachukuliwa, watu wanajichukulia. Leo asubuhi mimi nilikuwa natazama, kuna bwana mmoja amenirushia klipu kule Kinyerezi, kuna klabu moja watu wameingia mle, wamechukua vinywaji, yani wanachukua holela. Haya ndio tulikuwa sisi tukiyahofia kwamba yatakuja kutokea. Lakini pia Imamu Ahmad walimuuliza wale waandamanaji, wakasema, we imamu, nini unachoogopa wewe? Wannasu liyaumu hum fi fitna, hata hii leo mbona watu wapo kwenye fitna, wewe unaogopa fitina gani? Hii leo tunavyozungumza watu wako kwenye fitna, wanamwambia watu wanatekwa, watu wanafungwa, watu wanauawa. Hii si ni fitna? Sasa fitna gani wewe unayoiogopea? Wanamuuliza imamu. Imamu akawaambia, wa in kana, hata kama tuko kwenye fitna, innama hiya fitnatun khasa, hii fitna tulionayo hivi sasa ni fitna inayohusu baadhi ya watu. Leo si mnaona mimi imamu wenu nimefungwa na nimetiwa bakora na kuna wengine wanauawa, ni baadhi tu hao, kuna wanaolengwa. Anawaambia innama hiya fitnatun khassa, ni fitna inayotokea kwa baadhi ya watu. Fa idha ammati saifu, fa idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikishaanza kufanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Maneno yamesemwa karne nyingi zilizopita, hivi juzi hayakutokea haya kwamba silaha ikianza kufanya kazi fitna inayoenea watu wote. Hawapo watu waliuawa na hali ya kuwa hawajaandamana. Mmoja si Sharifu Majini, ndugu yetu, kapigwa akiwa nyumbani kwake. Kwa nini? Idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikifanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Haya, lile swala la sisi kuambiwa tukae ndani mwisho saa 12 ilikuwa ni kwa baadhi ya watu au ilikuwa ni kwa watu wote? Idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikianza kufanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Gharama za maisha kupanda ilikuwa ni kwa baadhi ya watu, ilikuwa ni kwa watu wote? Ilikuwa ni kwa watu wote. Idha waqa'ati saifu ammatil fitna. Lakini kabla ya Oktoba 29, innama hiya fitnatun khassa, ilikuwa ni fitna inayowahusu baadhi ya watu tu, tena kwa sababu ya mambo yao binafsi. Hakuna anayesema haki isitendeke. Sisi sote tunapenda haki ifanye nini? Itendeke. Lakini ni jukumu letu sisi kuwanasihi viongozi watende haki. Kuwanasihi viongozi watende haki, ikiwezekana hata kwenye mimbari kama hizi, kwa wale ambao wanaweza kuwafikia wawafikie, wawanasihi watende haki. Lakini pia tunafanya subira wakati jambo letu limepokelewa na viongozi, sisi lazima tuwe na nini? Tuwe na subira. Na wakati mwingine kuna namna ya kumnasihi kiongozi, sio kwa njia ya kumtukana, kwa njia ya kumkashifu.
Sasa ikiwa unamnasi kwa njia ya kumtukana na kumkashifu, atafata yale unayomweleza? Hivi kuna mtu mbaya kama Firauni? Kwa sababu Firauni aliwahi kujiita yeye akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu mtukufu, ni Mungu wenu wa juu mimi. Firauni alikuwa anachukua wanamume, anakukata mkono wa kulia, wa kushoto anauacha. Anakata mguu wa kulia, wa kushoto anauacha, anapishanisha. Alifanya hivyo Firauni. Firauni aliweka wapelelezi wa kina mama wapelelezwe, kila anayezaa mtoto wa kiume anauliwa. Mpaka wale washauri wake wakamwambia, sasa ukiwaua wote hawa Bani Israeli, ukiwaua hawa wanaume wote hawa, wakina nani watufanyia kazi? Sisi tunawategemea hawa, ndio watumwa wetu hawa. Sasa umeua sana mpaka wanamume wanaisha. Ndio akawa anaua mwaka mmoja, mwaka mwingine haui, anaua mwaka mmoja. Kafanya mambo mabaya Firauni. Lakini bado alipomtuma Nabiullahi Musa alimwambia, idhhaba ila firauna innahu tagha, wewe Musa na Haruna nendeni kwa Firauni, hakika Firauni amepituka mipaka. Faqula lahu qawlan layyina asa an yatadhakkara au yakhsha, mwambieni maneno mazuri, maneno laini huyo Firauni, mwelezeni maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa juu ya lile analolifanya. Huyu Musa na Haruna ni mitume wa Allah, na anayesema nao ni Mwenyezi Mungu, muumba wa kila kitu na ana uwezo wa kila kitu. Na huyu Firauni ni muovu, amepituka mipaka, uovu wake hauwezi kupigiwa mfano. Lakini bado wanaambiwa wakamwambieni maneno mazuri, tumieni maneno laini. Hawakwenda kumtukana, hawakwenda kumkashifu, hawakusema sisi tunaandamana dhidi yako we Firauni. Na ndio maana unaona katika jambo hili Waislamu wote sisi tuliungana. Hakuna cha Ansari Sunna, hakuna cha Salafi, hakuna cha Sufi. Mimbari zetu zote ilikuwa ni kuhubiri amani. Tunapoihubiri amani, hatumaanishi kwamba haki haifai kuhubiriwa. Haki ni muhimu pia. Na ndio maana hii leo amani imerudi, Rais amekutoa fursa ya maongezi. Sasa na hawa ambao wamepewa fursa ya maongezi hawa wasitumie ndio fursa ya kutaka kukomoa. Maana wameorodhesha mambo, kuna hata mengine hayatekelezeki. Na leo ukiingia katika mitandao ya kijamii leo bado watu wanahamasishana kuandamana Desemba 9. Yaani tarehe 9 mwezi wa 12, ile siku ya uhuru, waandamane. Wanahamasishana. Mbona mnaguna? Zamani si mlikuwa hamguni nyinyi? Maana leo wote hapa nyinyi hamkubali kwa sababu mmekiona cha moto. Wanahamasishana. Tena wengine wanasema jamani, hiyo Desemba 9 hiyo mbali, tuanze sasa, wanaambizana hivyo. Kuna wengine wanasema mkitoa tarehe hawa wanajiandaa kama walivyojiandaa Oktoba 29. Lakini ukifuatilia wote hao wanaohamasisha, wallahi hawakai Tanzania, wanakaa nje ya Tanzania. Na kama ni waandamanaji hao wanahamasisha, kama ni waandamanaji hivi wangekuwepo hii leo wanachati kwenye mitandao ya kijamii. Walioandamana wapo? Walioandamana si wako ndani? Na wameanza jana kufikishwa mahakamani, si ndio? Yule anayeandamana yule ambaye anachati ina maana hakuandamana yule, aliwachochea watu wengine waandamane. Ndio maana yupo mpaka leo salama, anachati, anaendelea kuhamasisha. Sasa akili za kuambiwa ongeza na zako.